Umetukimbia kimbia sana. Sasa leo nakuua mimi mwenyewe kwa mikono yangu yote hii miwili. Wewe ni nani?
Haipasi kujua. Kwa nini nataka kumuua mtu asiyokuwa na hatia?
Utakuja kufa bwege wewe. Ukiwa unakuja kwenye mapambano, uwe unatoa taarifa ili tuje wote. Ona sasa amekuzidi nguvu. We mama, unajifanya wewe unajua sana kupambana. Usitutishe na hilo lemba lako. Lemba utafikiri mabibi wa msibani. Wewe ni mshangazi tu, utuwezi kwa chochote. Ngoja tukuonyeshe.
Wewe ni nani na umetokea wapi?
Mimi ni jini na nimetoka ujinini kuja duniani, nilitumwa miaka 100 iliyopita nyuma.
Hivi unaweza kuniambia kwenye karne hii unaishi vipi hapa?
Mimi chakula changu ni damu, lakini sinywi damu ya binadamu na kunywa damu za wanyama.
Basi sawa, nashukuru kwa upeo wako. Wewe unaonekana ni mtu mwema sana, umenisaidia kwenye kipindi kifupi sana, nakushukuru sana.
Nakuomba urudi nyumbani.
Hapana, siwezi kurudi nyumbani, maana hata nikirudi nyumbani wale watu wananitafuta vibaya sana, tena mno, kwa udi na uvumba wanataka kunitoa uhai wangu, wataniua wale.
Hawawezi kukuua, ila kitu chochote cha hatari kikutokea, gusa sikio lako la kushoto, nitakuja kukusaidia.
Haya uyanenao ni ya kweli? Maana yasije kuwa ya mchezo yapata potea.
Ewe binadamu, kuwa na imani. Imani ndo kila kitu. Rudi nyumbani.
Basi sawa, nashukuru sana kwa ujio wako. Nitafanya ulivyoniagiza. Pindi tu pale kibaya kitaponikuta, basi nitashika sikio langu la mkono wa kushoto. Asante sana.
We kaka vipi?
Dada samani, bahati mbaya tu dadangu, naomba msamaha.
Yaani samani afu umeniumiza? Univamie, bado uniangushe, uniumize afu unaomba samani?
Dada, kwani nimefanya makusudi? Nimekuomba radhi, nimekuomba msamaha, ni bahati mbaya dadangu, afu isitoshe pia huko ndo nilipotoka. Wewe acha tu.
We kaka, nahisi unijui vizuri. Kaka mimi ni mkorofi kuliko hata wewe. Kaka mimi ni mkorofi vibaya mno. Yaani hapa sikuelewi, tumalizane.
Sasa unataka nimalizane na wewe nini? Ama dada wengine bwana.
We kaka wewe, we kaka wewe. Mimi mkorofi kushinda hata wewe.
Wewe dada, hebu niache.
Unakikimbia kifo? Lazima nikuue. Wewe njegele poli ni. Na kuua na kutoa uhai wako. Malkia wetu anahitaji uhai. Lazima nikuue.
Aya, amenichomoka. Amenichomoka fasta kama mshale. Mwendo wa mwendo kasi. Huyu lazima nimpate. Leo ndo mwisho wake.
Kuwa makini.
Sawa, nimekuelewa.
Wewe ng'ombe wa mayai, wewe ndio unajifanya unajua kusaidia watu. Unajifanya unajua, kumbe unaungua na jua. Kwa nini umemtorosha huyu wakati mimi nahitaji kuchukua uhai wake? Vinakudanganya hivi vipembe? Haya mapembe yako yanakudanganya. Wewe njegele poli nini wewe? Sasa leo umeingia kwenye 18, ng'ombe wa mayai wewe. Wewe ni boya tu na hii mipembe yako. Ng'ombe salale na mkia wake nyuma, ng'ombe salale na mkia wake nyuma. Uniwezi kwa chochote. Njegele poli wewe.
Umeshamaliza kuongea? Mimi huwa siongei sana. Alafu nachukia mtu akinigusa. Wewe binadamu ni mbishi sana. Nilikwambia tatizo likikukuta ushike sikio lako la kushoto. Sasa wewe unaleta masiala, watakuja kukuua.
Hapana, nilijisahau tu. Alafu pia tambua, wewe ndo ngao yangu, na pia nashukuru kwa msaada wako, asante sana.
Mimi naondoka zangu.
Sasa ukiondoka na hapa nilipofika unaniacha na nani? Si ni bora tu mara 10 tukaenda wote huko unapokwenda?
Hatuwezi kwenda wote kwa sababu wewe binadamu, mimi ni jini. Na hata chakula changu wewe ukiwezi, kwa sababu mimi nakunywa damu.
Basi sawa, haina shida. Asante sana kwa msaada wako, na swala lako nitalifanyia kazi. Pale pindi tu watapokuja kutaka kunidhuru, basi nitashika sikio langu. Inaonekana hichi kiumbe ni kiumbe tofauti sana, na pia namshukuru sana, amenisaidia pakubwa. Leo pua yangu ingekuwa ishaingia ardhini.
Hivi huyu ni nani? Na mbona ana nguvu zaidi yetu? Yeye ana nguvu kutushinda sisi? Haiwezekani. Lazima tufanye jambo.
Ndio, lazima tuongeze nguvu. Haiwezekani mtoto mdogo kama huyu atushinde nguvu.
Na lazima tulitafute lijitu na kisha tulinyonye damu ili tumtokomeze huyu. Haiwezekani akatutisha na mipembe yake. Tutakuwa na nguvu mara mbili zaidi yake tukishamnyonya mtu damu.
Na ila mpenzi wangu, hivyo unajua ni mzuri sana eh? Ya, najivunia sana kuwa na mpenzi mzuri kama wewe.
Nafurahi kusikia hivyo. Hata mimi pia najivunia kuwa na mwanaume handsome kama wewe.
Okay.
Unaonaje wale? Chagua mmoja tukamnyonye damu.
Namuona kabisa yule wa kike anatufaa kwa kumnyonya damu.
Acha ujinga. We boya nini? Huo ni ujinga. Yule wa kike ni kimbaumbau mwiko wa pilau. Hana hata nyama. Hebu angalia alivyokuwa mwembamba. Mifupa mitupu. Tunanyonya damu gani pale zaidi ya mifupa? Yule wa kiume kidogo amenona. Ana damu nzuri. Tunaweza tukanywa damu yake na tukawa na nguvu maradufu zaidi yake.
Ndio, tunaweza kwenda.
Naila, nadhani unajua jinsi gani ninavyokupenda. Hivyo leo nataka nikupe surprise kama utojali.
Sawa, utanipa surprise, lakini nisubiri kwanza, naenda ndani mara moja Alafu nikirudi utanipa hiyo surprise yako, si ndio?
Okay, sawa, ila usichelewe.
Sichelewi, sasa hivi nakuja. Sawa. Nisubiri.
Tulia. Wacha niende nikamnyonye damu.
Sawa, lakini na mimi usisahau kunibakishia.
Unapenda kubakishiwa eh? Siwezi kukubakishia ile damu. Ile damu nainyonya yote mwenyewe. Nainywa damu yote mwenyewe. Siwezi kubakishia habadani. Hasilani. Ngoja niende. Leo nanyonya damu kwa mlija. Nanyonya damu taratibu.
Kaka, samani, hukumwona mkaka amekaa hapo amevaa kofia?
Hapana, hakukuwa na mtu zaidi yangu. Karibu juisi.
Asante, asante kakaangu.
Hapa sasa nimekwisha pata nguvu. Nina nguvu maradufu zaidi. Tunaweza tukaenda kupambana naye. Twende.